Tayib, nitajaribu kutaja kipengele kingine, niwe na leo nimetaja viwili insha Allah taala, na ikiwa Allah atatupa uhai, maadamu barnamaji hizi ni endelevu, nadhani Sheikh Abdul Karim atatupa fursa tena kama uhai upo wa kuendelea na maneno haya. Almizatu arrabi'a min mumayyizati wa khasaisi almanhaji salafi. Kipambanuzi kingine cha nne ambacho nitakitaja leo insha Allah taala katika vipambanuzi vya kuipambanua manhaji hii ya haq, wanasema ulama, wa min mumayyizatihi aidan ittifaqu ahlihi ala al-aqida wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi az-zamani wal makan. Adhim. Na miongoni mwa vipambanuzi vya manhaji hii barakallahu fikum ni ittifaqu ahlihi ala al-aqida, ni kuwafikiana watu wake juu ya itikadi, wa adamu ikhtilafihim, na kuto kutofautiana kwao, ma ikhtilafi zamani wal makan, pamoja na kutofautiana zama na mahala. Na hili ndiyo jambo la ajabu kabisa utalikuta kwa ahlus sunnati wal jamaa. As-sunni fi al-mashriq wal akhar fi al-maghrib wal akhar fi al-janub wal baqi fi al-shamal. Wanapozungumza itikadi yao, kauli zao zinaafikiana. Utamkuta mtu wa sunna yuko mashariki ya ardhi, sunni salafi, mwingine yuko magharibi ya ardhi, mwingine kusini huko, mwingine kaskazini, mbali mbali kabisa. Pengine wanaishi kwenye mabara tofauti, wanazungumza lugha tofauti, na wamesoma kwa mashekhe tofauti, na wameishi kwenye zama tofauti. Lakini utashangaa ukitazama maneno ya almutaqaddim wa hadha almutaakhir kaannahu qila biqalbin wahid wa lisanin wahid. Ukitazama maneno ya mwanawachuoni aliyetangulia na aliyechelewa, utadhani ni maneno yamezungumzwa na moyo mmoja au na mdomo mmoja, namna wanavyowafikiana katika jambo lao. Hakadha ahlu sunnati wal jamaa. Na hii ni sifa kubwa sana inayowapambanua wao na wengine, ni kuwafikiana katika itikadi na kutokukhtilafiana wao, hata kama wanaishi katika zama tofauti na maeneo tofauti. Wakizungumza jambo la itikadi yao, kauli yao ni moja. Na wewe visome vitabu vya aqida ya ahli sunnati wal jamaa kwa tadarruj, kuanzia kidogo mpaka cha chini, ala ikhtilafi musannifiha, kwa tofauti ya watunzi wake. Utasoma vitabu vya itikadi ya ahli sunna wal jamaa vya ulama wa Hijaz, utayaona maneno yao. Utawasoma ulama wa ahli sunna wa Masr, utaona maneno ni yale yale. Utasoma maulama vitabu vya itikadi vya ulama wa Iraq, maneno ni hayo hayo. Utasoma vitabu vya itikadi vya ulama wa Maghrib, maneno ni hayo hayo. Tofauti tofauti miji yao, wameishi katika zama tofauti, lakini maandishi yao katika itikadi yao yamefanana. Soma vitabu vyao kiasi ambacho unaona kila siku topic zinajirudia. Alichokisema huyu amekisema huyu kwa kuongeza dalili na ufafanuzi, lakini ni kile kile, misingi yao ni ile ile. Hao ndio ahlus sunnati wal jamaa. Ukimuona mtu anajiita mtu wa sunna salafi, alafu ana itikadi zake na mambo yake tofauti, havijulikani vitabu vyake wala misimamo hiyo kaichukua kwa nani. Yeye kila siku huleta mambo mapya, ambayo maulama wa ahli sunna hawajayazungumza, na anatofautiana na wenzie katika miji, fahamu kwamba huyo kaupoteza msingi huu. Ahlu sunna walivyo wanaafikiana juu ya jambo la itikadi na hawakhtilafiani hata kama wanakaa sehemu tofauti tofauti. Na hili jambo lina maana pana sana. Ahlu sunna wamekusanywa na itikadi moja, kwa hivyo wao ni wamoja pamoja na kutofautiana miji yao. Allah amejalia tu watu wanaishi miji mbalimbali katika zama tofauti tofauti, wakizungumza lugha mbalimbali. Allah akajalia hivyo kwa hikma yake, lakini sote sisi ni wamoja katika da'wa yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwenye Qur'an kwamba njia yake yeye ni njia moja. Qala Allah ta'ala, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabili. Al-ayat. Na kwamba hakika hii ni njia yangu. Allah anatuambia katika suratul An'am, hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, haq, sirat alislam, as-sunna, fattabi'uhu, ifuateni nyote, wala tattabi'u subula, na wala msifuate njia za kando mkaiacha hii njia kubwa. Msifuate vijinjia vya kando vikawagaweni nyinyi na kuwatoeni katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye aya hii al-Imam Ibn al-Qayyim, dhalika al-Imam al-Qayyim rahimahullah, katika tafsiri yake inafahamika kwa at-Tafsir al-Qayyim, kuanzia ukurasa wa 14 mpaka 15, akizungumzia aya hii kuna maneno mengi pale katika ambayo ameyasema. Qala rahimahullahu ta'ala, hadha, anaizungumzia aya hii ambayo inatuelekeza kwenye njia moja iliyonyooka, tuifuate njia hiyo na katu tusifuate njia za pembeni ambazo zimeiacha njia hii, zitatutoa sisi katika njia kuu. Qala rahimahullah, hadha lianna at-tariqa al-musila ila Allah wahidun wa huwa ma ba'atha Allah bihi rusulahu wa anzala bihi kutubahu wa la yasilu ilayhi ahadun illa min hadha at-tariq walau ata an-nasu min kulli tariqin wastaftahu min kulli babin فالطرق عليهم مسدودة والأبواب عليهم مغلقة إلا من هذا الطريق الواحد فإنه متصل بالله موصل إلى الله، إلى آخر كلامه رحمه الله. Ibn Qayyim anasema hadha lianna at-tariqa al-musila ila Allah wahid, na hili ni kwa sababu njia yenye kufikisha kwa Allah ni moja tu, njia ambayo itakufikisha akhira wewe Muislamu kokote uliko katika zama zozote zile, njia ni moja tu. Wa huwa ma ba'atha Allahu bihi rusula, na ni ile njia ambayo amewatumiliza Allah kwa njia hiyo mitume wake. Wa anzala bihi kutubahu, na akaviteremsha kwa njia hiyo vitabu vyake. Njia ni hiyo hiyo. Wala yasilu ilayhi ahadun illa min hadha at-tariq, na wala hafiki kwake yeye yoyote isipokuwa kwa kupita katika njia hii. Kisha anasema rahimahullah, walau ata an-nasu min kulli tariqin, na lau wakija watu kupitia kila njia, wastaftahu min kulli babin, na wakaomba kufunguliwa kupitia kila mlango, watu hawa watafeli. Kama kuna watu wataamua kupita njia yoyote na wakaomba kufunguliwa kupitia mlango wowote, watafeli hawa. Sheikh anasema faturku alaihim masdudatun, njia juu yao zimezibwa. Wal abwabu alaihim mughlaqatun, na milango juu yao imefungwa, hawawezi wakapata njia ya kupita. Usitumie kila njia kwenye dini, utafeli. Njia zote panya roads zimefungwa, Milango yote, vimilango vya nyuma huko, milango ya uwani imefungwa. Pitia katika njia kuu na kwenye mlango mkubwa. Sheikh anasema wal abwabu alaihim mughlaqatun, na milango juu yao ni yenye kufungwa, illa min hadha at-tariq al-wahid, isipokuwa kwa kupitia hii njia moja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, isipokuwa kupitia hii njia moja. Fa innahu muttasilun billah, na hakika njia hiyo imeungana na Allah, musilun ila Allah, na ni yenye kumfikisha mtu kwa Allah. Adhim. Maneno haya ya Alimamu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yanaweka wazi na kufafanua aya hiyo katika Suratul An'am aya 153, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kupita katika njia yake kuu, na ndio maana Ahlus Sunna wao wako pamoja katika itikadi yao kwa kuwa wametumia njia hiyo. Na ikiwa watu watakhalifu njia hii wakatumia njia zingine, hawawezi wakafanikiwa, na wala hawatofunguliwa milango wanapogonga, na njia za kumfikia Allah kwa kuwa wao wamekhalifu njia kuu zitazibwa. Maneno haya yanaonyesha kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa yajtami'un fil aqida, wanakusanyika katika itikadi na katu hawagawanyiki, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukanya hayo, wala takunu minal mushrikin minal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, na wala msiwe ni miongoni mwa washirikina, msisifike na sifa za washirikina, miongoni mwa wale ambao wameigawa dini yao na wakawa ni makundi makundi, kila mmoja na Mungu wake. Ndio maana washirikina wa Makka walikuwa na zaidi ya miungu 360. Wanasema ulamau at-tauhid, ile miungu ilikuwa ikiabudiwa kwa mujibu wa koo. Kila ukoo una mungu wao au miungu yao, na wakati mwingine wanachuana pale kwamba Mungu wetu ana natija zaidi kuliko Mungu wenu. Sasa tusiwe kama washirikina wale ambao wameigawa dini yao wakawa makundi makundi. Tabia hii mbaya ya kugawanyika katika dini inakemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah anasema tena, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in. Tumenavuliwa, hakika wale ambao wameigawa dini yao wakawa ni makundi mapote mapote, wewe Muhammad haumo katika wao kwa chochote kile. Al-ayat, haumo. Mtume alayhi salam hakuletwa kuwagawa watu, ameletwa kuwaunganisha watu. Sasa wale watu ambao wanadhani kwamba da'wa salafia, aqidatu ahli sunnati wal jamaa imekuja kuwagawa watu wasiwe kitu kimoja, hawajafahamu da'wa salafia wala hawajaifahamu aqida ya ahli sunnati wal jamaa. Itikadi yetu inatufunza tuwe kitu kimoja katika kile ambacho tunakiamini. Nahnu ma'an, sisi tuko pamoja bwana kwa upande wa Allah na sifa zake na majina yake na vitendo vyake subhanahu wa ta'ala, tuko pamoja katika hilo. Kauli yetu ni moja, ahlu sunna tunaitakidi kwa Allah kwa kauli moja, fi rububiyatihi wa fi uluhiyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi wa fi af'alihi subhanahu wa ta'ala. Itikadi yetu ni moja. Nahnu ma'an fi masadiri talaqi, sisi tuko pamoja bwana katika machimbuko ya kuchukua sheria. Ahlu sunna wako pamoja, yale machimbuko makuu, masadiru talaqi, wako pamoja. Wanaanza na masdari mbili kubwa, alkitabu wa sunna, kadhalika alijma', masdari ya tatu, kadhalika alqiyas sahih. Hizi ni masadiru tashri'. Sisi tuko katika tunaafikiana ahlu sunnati wal jamaa. Mielekeo yetu kwenye kufahamu Nusus. Tuko pamoja mtazamo wetu wa kufahamu dalili na kutabikisha dalili. Nahnu nafhamu nusus wa nutabiquha kama fahimaha wa tabaqaha salaf. Sisi ahlu sunna tunazifahamu dalili za Qur'ani na Sunna na tunazifanyia kazi kama vile ambavyo walifahamu na kufanyia kazi wema waliotangulia. Huu ni msingi ambao sote tuko pamoja. Ahlu sunna ni wamoja katika haya na yale yote ambayo yanaafikiana na dini ya Allah, na wanaitana katika umoja huo. Na kama kuna mtu anadhani kwamba kuwagawa ahlu sunna ambao wana misingi hii ni katika sehemu ya dini, huwa hajifahamu sunna. Lakini ahlu sunna wanatengwa na watu wa bid'a. Ahlu sunna wanatengwa na watu wa bid'a. Na ahlu sunna wakiingia kwenye bid'a lazima mji utibuke, kwa sababu bid'a na sunna hawa ni wapinzani wakubwa wawili, hawakai sehemu moja wala hawapikiki, kwa sababu sunna ni haki na bid'a ni batil. Kwa hivyo mahala penye bid'a ikiingia sunna, cheche zitaruka. Mahala penye watu wa bid'a wametamalaki, wakiingia watu wa sunna mahala hapo, lazima usikie vilio, lazima watu lazima wapige mayowe, kwa sababu unawagusa watu mahala nyeti, na ahlu sunna lazima wasafishe. Kwa hivyo farq inayozungumzwa ukiifanyia research, wamekuja kuwagawa watu, hawataki umoja. Waislamu ni wao tu, wana hatimiliki na Uislamu. Hizi lugha hizi ukizitazama sio lugha za watu wa haki wao kwa wao, na kama wapo watu wa haki wao kwa wao na lugha hizi, watu wajinga sana. Hiyo salafia hawajaifahamu, ndio maana hichi kifungu kitawatoa hao. Watu wa bid'a ndio wenye lugha hizi, na kweli ahlu sunna ni kipambanuzi kwenye jamii. Ahlu sunna wanatofautiana na watu wa bid'a, na ndio maana utaona maneno mengi ya watu wa bid'a wakiwasokomeza maulama wetu wa ahli sunna, ni kwa sababu ya ile dawa ya sunna ambayo walikuwa wanayafanya. Si kweli kwamba walikuwa wanagawa umma. Hivi mnadhani namna ahlul bid'i wanavyomshambulia al-allamatu al-mujaddidu Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanamshambulia kwa sababu wamewagawa watu wa sunna? Aina farraqa al-imam rahimahullahu ta'ala ahla sunna? Wapi katika dunia hii al-Imam al-Mujaddid rahimahullah amewagawa watu wa sunna? Bali watu wa sunna wamehuika baada ya da'wa yake rahimahullahu ta'ala kuhuisha sunna ambayo ilikuwa imekufa katika miji ya Hijazi na viunga vyake, sikwambii katika miji mingine, sikwambii huku Afrika. Sunna ilikuwa imekufa na bid'a ndio imeshika hatamu. Aqida ya Ahli Sunna wal Jamaa maeneo mengi ilikuwa ifahamiki. Kuna aqaid za batila, aqaid za kiashaira, za kimaturidia, aqaid za kisufi ndio zilikuwa zimetamalaki maeneo mengi. Al-Imam rahimahullahu ta'ala akahuisha sunna katika zama zake, watu wa sunna wakawa pamoja kwa sababu ya da'wa yake biidhnillahi alkarim. Wewe taja sehemu gani katika dunia penye watu wa sunna, na watu wa sunna wako wengi walilahi alhamd, eti ukute watu wa sunna wamegawanyika kwa sababu ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab kwamba amekuja kugawa umma. Utawakuta ni watu wanamkubali Sheikh Muhammad, wanasomesha vitabu vyake, wanailingania da'wa aliyohuisha, wanampenda lillahi rabbil alamin, hata kama hawamjui. Lakini watu ambao wanamkejeli shekhe huyu na kusema kwamba amekuja kugawa umma, amekuja kufurisha watu na propaganda nyingi, ni watu wa bid'a. Wewe usiende kwenye miji ya watu huko, kwenye hii miji yetu, wenye kumtukana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ni watu gani? Masufi. Bali wamewabandika laqab watu wa sunna kwa kupitia shekhe huyu kwamba labda mvibaraka wake.
Hii lakabu ya mawahabi wameileta watu wa bid'a kuwachafua watu wa sunna, kuwapaka matope na kuibeza da'wa yao ili wasisikilizwe na jamii. Wakaambiwa ni mawahabi hawa, watu wakasingiziwa uongo. Lakini wapi Sheikh Muhammad amewagawa Waislamu wenye kutaka sunna. Sasa ndugu zangu, kama walivyopita maulama wetu waliotangulia katika da'wa hii, walikuwa ni kitu kimoja kwenye itikadi yao, na sisi tunatakiwa tufuate barabara hiyo, tushikamane katika itikadi hii na tusikubali mgawanyiko. Na mtu anatakiwa athamini huu umoja wetu. Usikubali kuwagawa watu hawa ambao wamekusanyika ala aqidatin wahida kwa sababu ya mambo yako binafsi. Usikubali hilo jambo, utapata laana, utapata balaa, utofanikiwa kwa sababu ya ubinafsi tu. Ukagawa kundi kama hili la Ahlus Sunna wal Jamaa ambao liko pamoja, huwezi kubarikiwa kwa sababu za kimaslahi tu. Ukagawa kundi kama hili, huwezi ukafanikiwa. Na usikubali kuligawa kundi hili kwa sababu ya ujinga, jahal. Maneno haya yana maana gani? Pana watu wanaweza wakawagawa watu kwa sababu ya ujinga, kama vile kuwapa watu wajinga hatamu ya kuongoza da'wa hii. Majitu mazuzu, hawajasoma dini ya Allah, hawajalelewa katika vituo vya Ahli Sunna wal Jamaa. Watu wametokea mahotelini, wengine wametokea mabekari huko, walikuwa sijui waponda mikate, wengine wametokea kwenye vilimo vya vitunguu, wengine walikuwa wavuvi huko. Unawapa hatamu watu kama hawa katika misikiti kama hii, wasio na weledi kabisa, wanazungumza lugha na wanafanya mambo ya kuwagawa Ahlus Sunna. Usiwagawe Ahlus Sunna kwa ujinga. Na kama kuna mtu anaamini kwamba Ahlus Sunna hatutaki watu, huyo hajaijua da'wa salafia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam bu'itha ila nnasi kafa, Mtume alayhi salam katumilizwa kwa watu wote. Sisi tunataka watu waje kwenye haki. Da'wa inahitaji watu wafahamu da'wa, na wala tujifungia milango kwa yale mambo ya kudhoofisha umoja huu, msiyafungue. Usiwagawe watu kwa sababu ya jahili, lakini usikubali kuligawa kundi hili kwa sababu ya kutaka ukubwa. Usikubali. Sote tushirikiane kama ndugu, kwa sababu ndio msingi wa da'wa hii. Haya mambo ya kugawanyika kwa sababu za kimaslahi, kwa sababu ya ujinga, kwa kutojali, kwa mambo binafsi, wabaki nayo watu wa bid'a. Na sisi wallahi tunamzingatia salafi mnyonge aliye kijijini huko, hata kama hatujui, tunamzingatia ni wa kwetu yule ndugu yetu kijijini huko, mtu mnyonge kabisa, tunamzingatia ni ndugu yetu, na akisema tunamsikiliza, na akituita tunamtembelea. Naam, tuko hivyo. Hata yule mtu mnyonge kabisa wa mwisho, maadamu amekubali da'wa hii, ameikubali itikadi hii, huyo sio mnyonge. Sisi ni wenzake, tumemtia nguvu. Huwa azizun bi ikhwanihi, yeye ni mwenye nguvu kupitia ndugu zake. Ahlus Sunna wamekuwa hivyo kwa miaka yote, na sisi tuwe hivyo. Idhan barakallahu fikum, kipambanuzi hiki wa min mumayizatihi aidan ittifaqu ahlihi ala alaqida wa adamu ikhtilafihim ma ikhtilafi az-zamani wal makan. Majina ya misikiti yetu yatatofautiana, majina ya marakiz yatakuwa tofauti, na pengine tutatofautiana idadi ya wanafunzi wetu au waumini wetu kwenye misikiti. Baadhi ya misikiti watakuwa wengi zaidi kuliko mingine, baadhi ya marakiz zitakuwa zina wanafunzi wengi kuliko zingine. Majina ya misikiti yetu yatatofautiana, na pengine tutakuwa tuna asasi zetu, muassasat zikatofautiana, na ikawa miji yetu inatofautiana. Wengine wako nyanda za juu kusini, wengine wako kusini mwa Tanzania, wengine kaskazini, wengine wako katika kanda ya ziwa, kanda ya kati. Kutofautiana kijiografia kama hivi haina maana kwamba sisi ni watu tofauti, tukasema hawa Boma Ng'ombe, wale wa Moshi mjini, na hawa ni wa Arusha.
Na hawa masalafi wa Kahe na wale masalafi wa Tabora. Ukafikiri kwamba hayo majina ya miji yanatofautisha uhalisia wetu katika da'wa. La, hayo ni majina tu. Sisi ni kitu kimoja katika da'wa hii. Msingi huu umelinganiwa na ulama wetu toka mtiririko wa historia ya da'wa hii kuanzia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa sisi tunataka tuendeleze jambo hili. Kwa hivyo ndugu zangu, kama utamuona kuna mtu anajinasibu na salafia lakini anakiuka msingi huu wa kuwakusanya masalafi kwa mujibu wa itikadi yao, kwamba akawazingatia ni wamoja kwa sababu tu ya ule usalafi wao na si kingine. Ukiona mtu anataka kuwafunga masalafi na vitu vingine, mtu kama huyo mfahamu kwamba hajaifahamu da'wa hii, na kwa hakika kuna haja ya kujiuliza maswali mengi sana. Ana malengo gani? Hili ni jambo la nne, lina maelezo mengi sana, lakini na watu wanatoka mbali. Ni saa 3 kasoro hii. Insha Allahu Taala, mimi napenda kutoa nasaha zangu hapa kwa Ahlus Sunna wal Jamaa waliokusanyika katika markazi hii, markazu Ibn Qayyim Al-Jawziyya harasahu Allah, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha kwa neema kubwa ya kutupa salafia. As-salafia barakallahu fikum hiya al-islamu al-haq. Da'wa salafia, itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tusiwe na shaka, ndio Uislamu wa haki. Tuishike da'wa hii kwa misingi yake, tupambanuke kwa vipambanuzi vyake katika jamii yetu, hivi ambavyo tumezungumza na vingi ambavyo mnasomeshwa na mashike zenu na vile ambavyo tutakuja kuvizungumza. Tushike hayo. Kwa leo tumeyazungumza haya mawili, yashike haya: kuthibiti juu ya haki na kuacha undumi la kuili. Baada ya kujua haki, shika juu yake. Wakusanye masalafi katika itikadi. Jua kwamba masalafi wote ni wamoja kwa sababu ya itikadi yao, si kwa sababu ya zama wanazoishi au miji wanayotokea. Mambo hayo sisi ya miji na zama hayana maana yoyote katika itikadi yetu. Itikadi yetu itakuwa ni moja na sote ni wamoja, hata kama tutofautiana zama tulizoishi au miji ambayo tunatokea. Haya mambo mawili haya ni katika vipambanuzi vikubwa vya da'wa hii, yashike. Na insha Allahu Taala katika masiku ya karibuni tutakuja kuenena jambo la tano katika mumayizati za da'wa hii. Wa min mumayizatihi aidan anna ahlahu a'lamu an-nasi bi ahwali an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa af'alihi wa aqwalihi wa a'zam tamyizan baina sahihiha wa saqimiha, lidha fahum ashaddu an-nasi hubban lis-sunnah wa ahrasuhum ala ittiba'iha wa aktharuhum muwalatan li ahliha. Hii ni miza nyingine inahitaji uchambuzi wake. Wa min mumayyizat hadha almanhaj aidha i'tiqadu ahlihi anna tariqata as-salafi as-salih hiya al-aslamu wal-a'lamu wal-ahkamu, la kama yad'ihi ahlu al-kalami anna tariqata as-salafi aslamu wa tariqata al-khalafi a'lamu wa ahkamu, wa hadha kadhib. Bali katika mumayizat hirsuhum ala nashri al-aqida as-sahiha wad-din al-qawim wa ta'lim an-nas wa nushihim war-radd ala al-mukhalifin wal-mubtadi'in. Miza inapambanua da'wa hii. Wa min mumayizatihim wasatiyatuhum baina al-firaqi, ni watu wakati na kati, na nyingine kadha wa kadha katika mumayizat. Haya insha Allah taala yanahitaji kuja kuelezwa kwa vituo katika darasa zetu hizi. Kwa hivyo mimi niombe kwa maslahi niishie hapa insha Allah taala, na kama Sheikh Abdul Karim ataniruhusu kuishia hapa, na tufunge azma, Tutakuja kuyaendeleza haya maneno kwa vipengele hivi katika minasabati mingine, kwa sababu ni mambo yanahitajika kwetu, lakini haya ni mambo ya kidarasa, ni mambo huwezi kwenda nayo kwenye muhadhara mmoja au miwili yakamalizika. Kama nitakubalika katika hilo basi itakuwa kheri. Sheikh, sijui unasemaje? Jazakallahu khairan, Allah ibarik fik.